Kinyuma, maneno matamu yaliniziba macho, sasa nabaki na maumivu na maswali mengi. Nilipewa ishara lakini sikusoma, niliambiwa ningoje, nikachagua kukimbia. Chanzo, chanzo ni chanzo, ningejua ni mwisho wa jambo. Chanzo, chanzo ni chanzo, hiyo ni mwisho wa jambo. Chanzo, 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 chanzo. Sasa nimejifunza kupitia machozi. Ah, oh. Chanzo.
Mahindi yananifurahisha.
Chanzo nilianza kwa haraka, sikujua mwisho.
Yaani Mungu tu atubariki. Yananifurahisha.
Umeonaje mke wangu muhindi ulivyokubali?
Safi kabisa.
Yaani kwanza kiangalia angalia.
Hamna hata mbolea tumeweka we.
Yaani ukiingia mnakuwa paka mweusi.
Ah, yaani hapo safi kabisa.
Yaani hapo
Alafu ni ile mbolea tuliyoweka ile.
mke wangu. Eh, kene ile kene ya mwishoni.
Eh, ya mwishoni. Unaona ilivyobadilika?
Eh. Sana.
Safi kabisa. Nimefurahi mimi. Alafu yani mahindi yametufurahisha. Snepa na yeye shuleni sasa. Wa kwanza.
Hilo hilo. Yaani mke wangu sema tu kila kitu kina wakati.
Yaani natamani nikaage hivi.
Hapo hapo. Si nikupiga picha mke wangu hapa.
Nikaage hivi. Piga picha mume wangu. Umeona?
Eh, mke wangu unaonaje mahindi?
We. Yaani sisemi. Snepa amenifurahisha. Mahindi ndo haya.
Kwanza umependeza na mahindi. Ngoja nikupige na picha.
Eh, nikikaa hivi. Wewe.
Eh, mke wangu.
Eh?
Nikupige na picha.
Mm? Piga mme.
Ni mwisho wa jambo.
Mahindi mazuri.
Chanzo,
Chuchumaa kidogo mke wangu.
chanzo,
Umeona?
chanzo, chanzo.
Piga. Mahindi hapo ni vizuri.
Hapo sawa.
Umeona?
Eh, mke wangu.
Hata ukisimama hivi, hata watu wanapokuja kuangalia. Ah, yaani haya mahindi kama ni mbolea.
Eh, mke wangu.
Hii mbolea mwakani mimi naitafuta. Naitafuta.
Sasa nafikiri kuna mbolea nyingine ya kuweka mke wangu zaidi ya hii.
Alafu ni ile keni ya mwishoni hii.
Iko vizuri sana mke wangu.
Inabebesha muhindi mume wangu na kuwa mweusi. Si unaona? Eh, Baba Snepa, nimependa.
Imebeba mwaka huu wewe tunakuja.
Umeona? Safi kabisa. Yaani Mungu hapa atatubariki mara 100. Sasa mume wangu, mimi ninachofikiria hapa tupitie wapi? Tupitie sokoni tukanunue matumizi yale. Vifaa vidogo vidogo vile. Si kama ni mashamba tumeyaona, tumeangalia tu, yani tumefurahi.
Lakini mke wangu, naona unapenda kupitia na mimi sokoni. Kila siku tuongozane kwenda sokoni mke wangu. Kwani usiende peke yako? Lakini sio mbaya, kwa vile tupo shambani njoo tupitie.
We, niende peke yangu?
Eh, uende peke yako.
Hey, siwezi. We twende.
Kwa nini?
Twende basi mume wangu.
Chanzo,
Nimesema kwamba tupae tupite wapi sokoni.
chanzo ni chanzo, ningejua ni mwisho wa jambo.
Acha na wewe.
Chanzo, chanzo ni chanzo, hiyo ni mwisho wa jambo. Chanzo, chanzo,
Elias, naam.
chanzo.
Nakuamini sana. Ndio maana nimekuita leo kufundisha.
Na, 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 na. Chanzo nilianza kwa haraka, sikujua mwisho. Moyo uliamini, akili ikabaki nyuma. Maneno matamu yaliniziba macho, sasa nabaki na maumivu na maswali mengi. Nilipewa ishara lakini sikusoma, niliambiwa ningoje, nikachagua kukimbia. Chanzo, chanzo ni
Alafu mume wangu, nimesahau mboga unajua.
Ndio. Ha, mke wangu.
Kweli mahindi yamekuchanganya. Unasahau mpaka mboga.
Nimesahau mboga nikwambie mwenzio.
Jamani, tutakula mahindi.
Ah, tukanunue samaki.
Basi hamna shida, pale nilipita jana nikuta zipo.
Wapi kwa nani?
Hapo.
Kwa Mawini.
Eh, kwa mawili.
Ah.
Ni mwisho wa jambo. Chanzo, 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 chanzo.
Dada, habari za sasa hivi?
Nzuri, karibu.
Samaki shilingi ngapi?
Kuna 3,000 fungu na 4,200. Kuna 4,200, 4,300.
Umesema shilingi ngapi shilingi ngapi?
Kuna 4,300, 4,200.
Basi tufunge za 5,000.
Sawa.
Eh, basi asante.
Asante. Haya, nashukuru.
Tunashukuru.
Haya, asante.
Haya, sawa.
500 nazifahamu nyanya siku hizi. Wewe si unaziona nyanya siku hizi 500.
Tufungie za 500.
Na 500.
Za 500.
Hapo.
Ningejua ni mwisho wa jambo. Chanzo, chanzo ni chanzo, hiyo ni mwisho wa jambo.
Hapo. Nisemage ni kama bado nataka nyingi, nataka za buku 2,000.
Mke wangu, mbona za 500 ndogo sana? Chukua tu za 1,000.
Ndio kweli?
Eh, chukua za 1,000.
Eh, kweli kamchuzi tena.
Ndio hivyo mke wangu. Basi tufunge za
Haina shida basi zile za 1000.
Pepelea pepelea ili ndoa isije ikatoroka hapa. Maana mchuzi siku hizi ndio unaokalisha wanaume.
Kweli.
Usipopika unikuti mtu.
Sikujua mwisho, moyo uliamini, akili ikabaki nyuma. Maneno matamu yaliniziba macho, sasa nabaki na maumivu na maswali mengi. Nilipewa ishara lakini sikusoma, niliambiwa ningoje, nikachagua kukimbia. Chanzo, chanzo ni chanzo,
Afande Elias.
Naam mkuu.
ningejua ni mwisho wa jambo.
Afande Elias,
Ndiyo mkuu.
Chanzo,
hapa kijijini kuna matukio yanaendelea chini ya kapeti ambayo nyie hamyajui.
chanzo ni chanzo,
Sasa Afande Elias, nataka kufanya uchunguzi.
ni mwisho wa jambo.
Ufanye upelelezi ujue nini chanzo cha matukio haya. Yaani watu kupotelewa na vitu, watu kunyang'anywa humu barabarani bila sheria kuchukua mkondo wote. Sasa leo hii nakupa hiyo kazi ya kupeleleza. Sijui nasikia?
Ndiyo mkuu.
Sasa ninakupa amri.
Sasa nimejifunza kupitia machozi.
Hakikisha hao watu wanapatikana haraka sana. Kwa sababu
Chanzo, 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 chanzo. Chanzo, chanzo ni chanzo, ningejua ni mwisho wa jambo. Chanzo, chanzo ni chanzo, hiyo ni mwisho wa jambo.
Masnap.
Abe.
Ndio maneno mke wangu.
Ah. Chai sasa sijui kama ilibaki humu ndani, mimi sijajua.
Yaani bora iwe mama mke wangu. Naku. Mke wangu, kike za kuangalia chai hizo.
Eh, umeanza na wewe vya chai.
Hamna chai mke wangu.
Eh. Subiri.
Ah, mama, njaa inaniuma mimi.
Kama inakuma ndo nafunua funua vitu.
Ah.
Eh.
Nipoza hata njaa.
Na hii ile saa ngapi?
La jana labda.
Mambo yako hayo.
Njaa mama, njaa.
Njoo.
Ni kweli. Njaa mama, njaa. Pika haraka haraka mama.
Oh, na, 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 na. Chanzo nilianza kwa haraka.
Kaka. Kaka. We kaka wewe.
Naam. Mdogo wangu.
Kulikoni tena? Una mawazo mwenyewe. Kuna nini?
Mdogo wangu. Yaani wewe acha tu. Nawaza nafika mbali sana. Yaani mpaka hata kuna muda nashindwa hata nisemaje.
Unawaza nini?
Mdogo wangu. Nawaza mbona sisi hatupati wengine wanapata. Alafu kila siku mnashinda kufanya kazi mdogo wangu. Natamani badilisha maisha ya hapa nyumbani mdogo wangu. Lakini nashindwa.
Uko sahihi kaka. Lakini yani usiongee, maana yake unakuwa kama unakufuru. Leo tumekosa. Ipo siku tutapata.
Lakini sisi tumekuwa kukosa kila siku mdogo wangu.
Haya ni maisha tu kaka, yanapita. Mimi nitegemea wewe ndo nitie moyo. Lakini ndo kwanza wewe mwenyewe tena.
Haina shida, sichelewi.
Hapa nipika tu njaa.
Sniper sasa. Mpaka saa hizi hajarudi mtoto.
Mke wangu ndo pika haraka haraka anapokuja mtoto akute tayari.
Yaani hapa ni kufanya haraka. Gesi sasa sijui iko wapi. Oh, Mungu wangu.
Mama, unapika mwenyewe unasahau vitu kwenye vipi?
Niaje?
Mtoto anapotoka shuleni.
Napikia gesi hata sichelewi. Dakika 2 nyingi mume wangu, wala hata usiwaze.
Na mimi njaa mama inauma. Ni kweli mke wangu, pika haraka haraka anapotoka kucheza kutoka vimeiva.
Mume wangu mimi sichelewi, gesi tena.
Ni kweli mke wangu, fanya haraka haraka.
Sasa hivi dakika 2 nyingi nakwambia.
Ngoja niangalie ndoa ya dunia kidogo kipande ilipoishia.
Ile wameitoa mwana. Iko vizuri nakwambia.
Wamecheza mke wangu watu hapo mna wamechangamka sio wa watu.
Nyie utafiti wa saa ngapi nikwambie? Utafiti wa wapi?
Wamejitahidi. Umeona mke wangu?
Wewe acha.
Sangano imeanza kuwa kubwa sasa hivi.
Acha. Nakwambia acha mambo haya.
Ni chanzo, hiyo ni mwisho wa jambo. Chanzo.
Mama Snap.
Abe mume wangu.
Yaani mke wangu. Vipi bado bado?
We. Na wewe sichelewi mwenzio.
Mama njaa inauma.
Jamani. Yaani hapa dakika 2 nimekwambia nyingi.
Mke wangu. Mvua nazo hizi dishi limeyumba.
Basi ne.
Naam.
Mvua za jana ndo zile zimesababisha.
Ila mvua nazo mke wangu zinanyesha nyesha yani.
Alafu unajua nimesahau kiberiti wapi? Furaha hizi jamani za mashamba. Kiberiti sasa.
Mke wangu nipikie kwanza chakula, mashamba achana nayo. Mimi njaa inaniuma.
Sawa, sawa, kiberiti nimeshasahau mwenzio. Basi nepa.
Naam.
Nikachukua basi kiberiti iko kwa nani, kwa jirani hapo jirani.
Ila nawe mke wangu kujisaulisha saulisha mpaka kibeti kinaisha kabisa.
Nisamee kwa hilo mume wangu, leo kweli nimekosea. Kiberiti kuisha.
Sawa mke wangu, basi sawa nimekusamea, fanya haraka haraka, njaa inauma mama.
Aya sawa.
Mke wangu. Nipigie nani hapa je turekebishe? George. Tena muda wa saa 2 ndo muda wa vipindi.
Kijiji kinapotea. Fanya upelelezi, fanya upelelezi wako. Najua wewe ni mpelelezi, jitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Nitakupa chombo ambacho kitakuwa kinakulinda. Hakikisha unakilinda, hakikisha unakitunza vizuri. Umesikia?
Sawa sawa mkuu. Mkuu, hilo jambo lipo ndani ya moyo wangu na kuahidi nitafanya kazi hii ipasavyo mkuu.
Ndio ufanye haraka sana. Hapo ndo pa kutumia taaluma yako.
Wala usijali mkuu.
Haya, nataka nikupe zawadi. Hiyo zawadi uilinde, sio ya kumwonyesha kila mtu unapofanya upelelezi wako. Mimi nitakupa kwa ajili ya kujilinda.
Ndiyo mkuu.
Uhakikishe unakilinda.
Sawa sawa mkuu.
Hii ni zawadi. Sasa uilinde kama unavyolinda nafsi yako na moyo wako.
Sawa sawa mkuu.
Ni kadogo sana ila katakulinda. Hivi unajua kwa nini nimekuamini? Eti unaelewa kwa nini nimekuamini wewe?
Naam. Ni kwa ajili ya kwamba mkuu, nikikamata kazi waga siiachii.
Na mimi sijawahi kukuona ufanye kazi. Sasa nataka hii kazi yako ya kwanza nihakikishe umeifanya kweli kweli. Unasikia?
Bila shaka mkuu.
Haya, nenda ukafanya kazi hii.
Oh, na, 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 na.
Sawa.
Chanzo nilianza kwa haraka, sikujua mwisho. Moyo uliamini, akili ikawa kinyuma, maneno matamu.
Unaanza tena unawaza, unakosa amani.
Dogo, njoo tukae kwanza nje, maana naona kama vile humu ndani kama kuna joto sana. Njoo tukae kwanza nje, alafu ndo tuongee vizuri.
Sawa.
Mdogo wangu,
Be.
unakumbuka jana nilikwambia kuna sehemu naenda kuomba kazi?
Kaka, mbona unasikitika? Umenyimwa kazi au?
Nilifika ile sehemu kweli, nikaomba kazi, wakaniuliza naweza kazi gani, nikasema mi kazi yoyote nitaiweza. Wakasema bwana, kazi tutakupa ila sio kwa sasa. Nikauliza kwa nini? Basi wakanambiaje, kazi ni kweli zipo, ila tunaomba usubiri kama miezi 3 hivi, kwa sababu kuna watu ambao wapo kwenye mkataba, kwa baada ya miezi 3 anaweza kama amemaliza hiyo kazi. Kwa hiyo ndugu wangu, yani kuanzia pale, yani tunawaza yani tunafanyaje, tutaishije? Kwa hiyo ndugu wangu, ndio maana naona na mawazo sana toka nimefika, na mawazo sana mdogo wangu. Sijui hata nianzie wapi au sijui niishie wapi yani, au sijui nishike lipi niache lipi. Unazidi kuchanganyikiwa yani mpaka sasa sielewi yani.
Kaka, kwanza mimi nikupe pole.
Na
Haya yote ni mapito tu. Mimi naona wewe, mimi na wewe tungevumilia hiyo miezi 3. Lakini yaani ukianza kuwaza, unajisononesha, unakosa amani. Mimi nashindwa hata kuelewa.
mdogo wangu mimi nakuelewa sana ni mdogo wangu. Ila toka nimekuja dogo nje na niuma hujapika hapo.
Oh, na, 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 na. Chanzo nilianza kwa haraka, sikujua mwisho. Moyo uliamini, akili ikawa kinyuma, maneno matamu.
Yaani kaka, jana mimi naogopa tu kukwambia. Humu ndani hakuna cha unga, hakuna cha mkaa, nyanya, mafuta. Yaani kukavu humu ndani, yaani hata sielewi kwa kweli. Si maisha gani haya jamani? Yaani kaka, mimi kuna muda nakaa nawaza. Yaani hata sielewi. Ona, unakuta mimi labda ndo naenda kwa marafiki zangu, kwao kuzuri, kuna umeme, kunapendeza. Lakini sisi kwetu maisha ni yale yale. Yaani mpaka leo hatujaweka cha umeme kakaangu, wala kubadilisha chochote. Yaani mimi nahisi ni mikosi tu. Yaani toka baba mama wafe. Yaani ya maisha kakaangu jamani, mimi siyawezi.
Yaani humu ndani ni vurugu mechi. Maisha ni magumu. Mimi kakangu mimi hata sielewi yani. Ah!
Dogo, tuendelee kumuomba Mungu dogo, wewe ndio tutapata na sisi siku moja. Hata mimi sitamani kuishi kwenye hii hali. Sawa mdogo wangu, natamani kila siku mdogo wangu unabadilisha nguo. Tunakuwa nakula kila siku mnyama, tunabadilisha, lakini sisi kila siku tumekuwa ni watu ambao tukipata sawa, tukikosa sawa, lakini tuendelee kumuomba Mungu, hatuyajui ya kesho mdogo wangu. Ila.
Watu wanaibiwa, watu wanadhulumiwa, watu wananyang'anywa mchana kweupe. Nakuja hapa, hii kazi muifanye kwa umakini mkubwa, sababu mtu ninayepambana naye ni kama natujua vizuri mno.
Pole mwanangu. Tunaenda hospitali sawa baba? Nakupeleka hospitali.
Hii 2000 ndio maana niweka mjini huko.